Kama mnavyofahamu, tunataraji kufungua dirisha la udahili kwa mwaka wa masomo 2019 2020 siku ya Jumatatu tarehe 15. Sasa katika udahili wa kila mwaka kuna masuala muhimu ambayo tunahitaji waombaji watarajiwa wayazingatie. Jambo la muhimu la kwanza kabisa wanachotakiwa kujua ni kwamba wanatakiwa kujua ni vyuo vipi vimeidhinishwa kupokea wanafunzi wa digrii ya kwanza kwa mwaka husika. Alafu pili, wanatakiwa watambue sifa ambazo zinatakiwa kwa muombaji, sifa za chini kabisa za waombaji kwa kupitia ama kidato cha sita au diploma au wale ambao wamehitimu foundation program ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Hayo ndio makundi matatu na kila kundi lina sifa zake. Sasa watafahamu vipi? Kila mwaka kabla ya kufungua dirisha la udahili huwa tunaandaa mwongozo kwa ajili ya waombaji, na mwongozo huo tumeshauandaa na unapatikana kwenye tovuti ya Tume. Kwa hiyo tunachowaasa ni kusoma kwa umakini mwongozo ili kuweza kujua ni nini anatakiwa kufanya kabla ya kuanza kutuma maombi. Kwa kifupi, utaratibu wa kutuma maombi unamtaka muombaji kutuma maombi yake moja kwa moja kwenye chuo alichokichagua. Na kutuma maombi haimaanishi kwamba anatakiwa kwenda chuoni. Mitandao ya vyuo imeonyesha namna ambavyo kila muombaji anaweza kutuma maombi bila kutakiwa kufika uso kwa uso kwenye chuo husika. Kwa hiyo tumetengeneza mifumo ya kielektroniki ambayo itawasaidia waombaji popote walipo kwa njia ya mtandao wanaweza wakatuma maombi. Alafu kikubwa kingine nisisitize kwenye kutuma maombi, hatuhitaji muombaji awe na karatasi ya matokeo ya kidato cha sita au ya diploma. Atakachotakiwa ni kujaza namba zake za mtihani kwenye mfumo wa chuo husika, basi vile vyuo moja kwa moja vitapata matokeo yake kutoka kwenye mifumo ya ama Baraza la Mitihani la Tanzania au Baraza la Elimu ya Ufundi NACTE. Kwa hiyo itaondoa ile usumbufu kwamba lazima akatafute labda cheti cha matokeo chuoni ili aweze kufanya uombaji. Akumbuke namba yake ya mtihani, aiandike kwa usahihi na taarifa nyingine ataziandika kwenye mtandao wa chuo husika. Basi chuo kitaendelea na kutuma na maombi na baadaye kufanya uchaguzi, alafu watafahamishwa kwa wale ambao watakuwa wamepata na wale ambao watakuwa wamekosa. Lakini cha muhimu, wanatakiwa waangalie sifa stahiki za kila programu ambayo anataka kuomba. Nasisitiza kwamba kwenye kutuma maombi ya vyuo vya elimu ya juu au vyuo vikuu hatuangalii division. Kinachoangaliwa ni ufaulu masomo mahususi ambayo yametamkwa kwenye programu husika. Sasa mara nyingi hiyo inawachanganya wazazi na wanafunzi wenyewe, akifikiri kwamba pengine akipata division 2 au division 1 basi anaweza akasoma chochote anachotaka. Hapana, wazingatie mwongozo, hasa yale maelezo mahususi ambayo yameainishwa katika kila programu husika. Na kitu cha pili kingine cha kutizama, waangalie idadi ambayo inatakiwa kwenye programu husika, kwa sababu kila programu ya chuo imepangiwa idadi ya wanafunzi ambao wanaweza kuchukuliwa na programu. Mfano, programu ya Actuarial Science ya University of Dar es Salaam, ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, inachukua wanafunzi 25. Na moja ya kigezo muhimu ni lazima mwanafunzi awe amepata alama A kwenye somo la hesabu katika kidato cha sita. Sasa hii inamsaidia muombaji asifanye uchaguzi usio sahihi, kwa sababu kuna swala la ufaulu, lakini pia kuna swala la nafasi zilizopo na ushindani uliopo. Kalenda ya udahili tumeshaiandaa na inapatikana kwenye tovuti ya Tume, lakini pia tumeshaituma kwa vyuo vyote ambavyo vinadahili wanafunzi mwaka huu. Lakini pia kwa mwaka huu tumefanya tofauti kidogo na mwaka jana. Tulianza na elimu ya udahili kwa wanafunzi watarajiwa vyuo vikuu. Tulianzia na Unguja, baadaye tukaenda Pemba, lakini pia tumepita kwenye kambi zote za jeshi ambazo zimechukua vijana kwa mujibu wa sheria, na wenyewe tumewapatia kalenda ya udahili, kwa hiyo wanayo. Na kwa kifupi niseme kwamba dirisha la udahili linafunguliwa rasmi tarehe 15 Julai, yani Jumatatu ijayo, kwa awamu ya kwanza, na dirisha litafungwa kwa awamu ya kwanza tarehe 10 mwezi wa Agosti. Hapo tutakuwa tumekamilisha ile awamu ya kwanza ya udahili. Lakini kuna madirisha mengine ambayo yataendelea kama ilivyoonyeshwa kwenye kalenda yetu. Dirisha la pili la udahili Litafunguliwa tarehe 21 mwezi wa 8. Hii linawahusu wale wanafunzi ambao au waombaji waliokuwa pengine wameomba awamu ya kwanza kutokana labda na kuomba vibaya au kutokana na ushindani wakashindwa kupata nafasi. Kwa hiyo hilo dirisha litakuwa wazi kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 29 la mwezi Agosti mwaka huu. Lakini pia tumefikiria inawezekana kuna wengine kwa sababu moja au nyingine wamechelewa kuomba au wamefanya uchaguzi mbaya au wameshindwa kushindana, inawezekana kabisa wakawa hawajaweza kuomba. Basi kutakuwa na dirisha la tatu ambalo litafunguliwa tarehe 9 mwezi wa 9 mpaka tarehe 13 mwezi wa 9. Tunataraji sasa katika haya madirisha matatu tutakuwa tumeweza kuwafikia na kuwapa nafasi waombaji wote wenye sifa za kujiunga na masomo ya vyuo vikuu. Kwa hiyo mwaka huu kutakuwa na madirisha matatu. Tume ya Vyuo Vikuu inaandaa maonyesho ya vyuo vikuu. Nia ya maonyesho haya ni kuvileta pamoja vyuo vikuu na vyuo vikuu vya elimu, vyuo vya elimu ya juu ili kuwapa nafasi kutangaza, tunasema kutangaza programu zao na vitu vingine ambavyo wanavifanya. Lakini pia inatoa nafasi kwa umma wa Tanzania na waombaji watarajiwa kufahamu kwa ukaribu namna vile vyuo vinavyo, aina ya programu zinazotoa, pengine viko wapi na nini afanye. Na wakati huo inatoa nafasi kwa waombaji kukutana na ana kwa ana na watumishi wa vile vyuo ili kama wana maswali wanaweza wakauliza. Kwa hiyo ni sehemu moja kubwa ambayo inaweza kukutana na vyuo vyote kwa wakati mmoja. Lakini pia maonyesho haya yanawaleta wadau wengine wa elimu ambao sio vyuo vya elimu ya juu. Kwa mfano, huwa tunakuwa na watu wa bodi ya mikopo, tunakuwa na watu wa bodi ya Baraza la Elimu ya Ufundi NACTE huwa wanahudhuria. Kuna mifuko, tunakuwaga na watu wa NHIF. Mwaka huu kutakuwa na watu wa NIDA kwa ajili ya kusaidia vijana kujisajili kupata vitambulisho vya taifa, na wadau wengine kama NSSF huwa nao wanashiriki kwenye yale maonesho. Kwa hiyo ni sehemu muhimu ya kuweza kupata taarifa za sio peke yake za vyuo, lakini pia za wadau ambao tunashirikiana nao kwa karibu. Na haya maonyesho yanafanyika kwa mara ya 14. Kwa hiyo ni maonyesho ya 14 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia, na yatafanyika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi tarehe 20. Tofauti na mwaka jana, mwaka huu tunafanya kwa siku 6. Kwa miaka ya nyuma ilikuwa inafanyika kwa siku 3. Sasa tukaona wadau walitoa mapendekezo kwamba kidogo muda uongezwe ili wapate nafasi ya wengi zaidi kuhudhuria. Kwa hiyo tunawahimiza Watanzania, wazazi na wanafunzi kufika viwanja vya Mnazi Mmoja. Maonyesho yatakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni na hakutakuwa na kiingilio. Kwa mtu yote ambaye anataka kupata taarifa, tunamkaribisha sana kwenye maonyesho ya vyuo vikuu ya 14 yatakofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja mjini Dar es Salaam.